All the time. Amen. That is nature. Huu ni wakati wa neno la Bwana. Nashukuru Reverend kwa nafasi umetupatia sisi kama wazee. Kwa niaba ya wazee wote, mnenaji wetu wa leo, to me is more than a brother to me. To me, kama kuna mtu anaweza nielezea anaweza sema kuhusu mambo yangu, maisha yangu kwa urefu, ni huyu mzee ambaye atatunenea siku ya leo. He's a very good friend of mine. Tumepitia mengi na yeye, tumeruka mitaro nyingi na yeye, lakini amekuwa mzee wa baraka kwangu. Bwana asifiwe. Leo tumefunza kuhusu ushirika na tukaambiwa one of the characteristics za ushirika ni mtu ambaye anaweza hata jihatarisha kwa sababu yako. I have seen my brother risking his money, his life in so many ways kwa sababu yangu. Kwa hivyo kwangu ambaye anakutuletea neno, he is more than a friend, he is more than a brother, and he is the man of God, our good elder and our church treasurer, father to three, Elder Muhia. Mkaribisheni mzee kwa madhabahu. Amen, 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 amen. And then I welcome our dad to come and also usher him in. Karibisheni mchungaji wetu kwenye haya madhabahu ili akaweze kumwombea. Makofi mazuri kwa baba yetu, makofi mazuri. Amen. Welcome, welcome.
Amen. Nataka niombee mnenaji wa leo. Let us pray together. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu tunakuabudu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Hakika Baba wetu, tunapendezwa na uwepo wako siku ya leo. We have a lot of things as evidences of your presence today. And so we give you praise. I commit my brother as he delivers the word. I'm very sure, my Father, you have a word for us. Through him, our Father, you are going to communicate your will so that you can know your will and feel your love. Mtumie kama mtumishi, mtumie kama mfereji kuisha kila neno uliompatia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru. Welcome.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu inuliwe. Patia Yesu makofi mazuri. Thank you so much. Nashukuru Mungu wangu kwa sababu ya kuniwezesha kufika mahali hapa siku ya leo. Hakika hii ni siku ya wanaume wote, tunashukuru Mungu wetu. Nataka kumshukuru sana our Reverend Pastor. Nashukuru sana kwa hii heshima ambayo umeniruhusu pia. It's a big honor mimi kusimama hapa kwa ajili ya neno. Asante sana Pastor Here. Nashukuru sana kwa sababu ya viongozi wa MF KAG Kwale, hakika kwa kuniruhusu siku ya leo niwe mnenaji wa kanisa siku ya leo. Na hesabu kwangu hii ni heshima kubwa. Baba wetu awabariki. Asante sana Pastor David, na kuheshimu kwa sababu ya uongozi wetu wa KAG. Amen. Nashukuru sana. Bwana asifiwe. So far nimebarikiwa mahali tumefika. Hakika tumeona mkono wa Bwana siku ya leo akiwa pamoja nasi kwa katika hii siku yetu ya wanaume. Pigia wanaume makofi wa KAG Kwale. Nimezoea hakika kuongoza ibada, lakini kwa neno I'm telling you. Lakini Bwana ataniwezesha. Sijakuwa na hiyo uzoefu, lakini Bwana atanisaidia. Amen, amen. Nataka tusome kabla tujaingia katika neno la Bwana kwa ujumbe wetu wa siku ya leo ambayo Bwana ameweka ndani yangu ni kwamba don't be silent. Usinyamaze. Bwana asifiwe. Don't be silent. Amen. Hakika huo ni ujumbe Bwana ameweka ndani yangu siku ya leo kwa ajili yangu na wewe, ili tujue ya kwamba Bwana kwa nini anasema tusije tukanyamaza. Kwa nini Bwana anasema ya kwamba siku ya leo tusikome, lakini tusinyamaze. Bwana asifiwe. Bwana Yesu inuliwe. Sasa tusome kitabu ya katika kitabu cha Marko Mark 10. Najua ya kwamba hii ni kitabu ambaye kinajulikana zaidi. Wengi wote wa maybe umekisoma hii juma. Kwa hivyo ni kitabu ambaye kinasomwa mara kadhaa, lakini siku ya leo ningeomba tu siku ya leo wacha iwe na utofauti kwako na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Usichukulie kama ni kawaida, usichukulie kana kwamba ulisoma jana ama asubuhi, lakini ningekuomba tu uchukulie tu ya kwamba ni jipya siku ya leo. Bwana asifiwe. Mark 10 verse 46, Elder PK tusomee. Mark 10.
Ni kitabu cha Marko 10 mstari wa 46 kushuka, inasema hivi: Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Ni neno ambayo ni huyu mtu wa Bwana ambaye ni Timayo, mwana wa Timayo, ambaye alijulikana kuwa Jeriko. Yeye alikuwa kiwete, na hizo siku yeye alikuwa amesimama katika kando ya barabara kama vile tumesoma, na maandiko inasema ya kwamba wakati alikuwa amekaa mahali tu, alikuwa anakaa amezoea kupelekwa ama amezoea kukaa. Siku hiyo ikawa ni siku ya Bwana kupita wakati alikuwa anatoka Yeriko. Maandiko inasema ya kwamba wakati alikaa hiyo siku, alienda siku hiyo ni kama ya kawaida, lakini akasikia kwa sauti ya kwamba kuna Yesu anapita toka Yeriko na anapitia mahali alikuwa amezoea kukaa. Bwana asifiwe. Amen. Alikuwa amekaa hapo kando ya barabarani. Maandiko inasema ya kwamba akakaa hapo. Amen. Alikuwa amekaa mahali pale, manake alikuwa amezoea kukaa hapo. Alikuwa anakaa hapo manake ni mahali alikuwa amekaa, ameletwa na watu wao. Kwa hivyo watu wao walikuwa wamezoea kumpeleka mahali pale. Lakini huyu mtu wa Bwana Timayo hakuwa anajua ya kwamba hiyo siku ni siku yake ya kutokuwa ama ya kuleta utofauti katika moyoni mwake, katika maishani yake. Bwana asifiwe. Ikawa imefika siku ili Bwana kurejeshea afya yake ya mwili. Yeye Timayo hakuwa anajua, hakuwa amefikiria kwamba kama hiyo siku itakuwa ni siku yake ya kiama, lakini Bwana Yesu ikawa ni siku yake ya kumponya, ya kumrejeshea afya yake ya mwili. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba katika verses 46 Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akipita, Timayo alipokuwa akikaribia kupita mahali pale, huyu mtu wa Bwana akasikia Yesu anapita. Amen. Alisikia Yesu anapita. Alifanya nini? Bwana asifiwe. Aliposikia Yesu anapita, alifanya nini? Akaanza kujiweka tayari ili kumuita Yesu. Hii ni kwa sababu nasema ya kwamba don't be silent. Usinyamaze mpendwa. Alifanya nini hiyo siku? Aliposikia tu kana kwamba Yesu anapita, na hiyo alikuwa anajua ya kwamba yale Yesu anafanya na anatenda huko. Alikuwa anajua ya kwamba akisikia tu ni lazima afanye mambo. Bwana asifiwe. So my brother, my sister, don't be silent. Usinyamaze mpendwa kwa kumuita Yesu. Usinyamaze rafiki kwa kumuita huyu Bwana Yesu. Bora tu ni muite. Bwana asifiwe.
Maandiko inasema ya kwamba alipokaribia kumpita Bartimaeus, akaanza kuita Yesu, akaanza kumuita kwa sauti. Maandiko inasema hivi, verses 47, Biblia inasema ya kwamba wakati alianza kupita Bartimaeus, watu wakaanza kumkemea, watu wakaanza kumnyamazisha, watu wakaanza kumuita na majina yake, wewe kiwete, nyamaza, wewe unafaa hivi, nyamaza. Lakini maandiko inasema hivi, wakati alinyamazishwa, hivyo ndivyo alianza kutoa sauti yake alianza kupaza sauti yake juu. Bwana asifiwe. Wakati aliona ya kwamba Yesu ako karibu kupita na amefika mahali pale, akaanza kumuita Yesu. Hao watu, manake Yesu alikuwa amezungukiwa na watu wengi pamoja na wanafunzi wake, ulikuwa umati mkubwa. Lakini maandiko inasema ya kwamba Bartimaeus akaanza kumuita Yesu, na wengine waliomfuata Yesu wakamnyamazisha. Bwana asifiwe. Don't be silent my brother, my sister. Wakaanza kumnyamazisha, lakini Bartimaeus hakunyamaza. Badala ya kunyamaza, alipaza sauti yake. Siku ya leo usinyamaze mpendwa, kwa hali yako, kwa watu. Bwana asifiwe. Nchi ama hii dunia tunaishi na watu, lakini mpendwa, ningetaka kukuambia kwamba usinyamazishwe na watu. Bwana asifiwe. Usikubali yeyote akunyamazishe. Unapomuita Bwana, usikubali yeyote akunyamazishe. Bwana asifiwe. Watu ama mtu anaweza kuinua ama kukuangusha chini, lakini Bwana Yesu hawezi kukuangusha. Bwana asifiwe. Mradi tu Bartimaeus aliita Yesu, hakujali umati mwingine, hakujali hao wengine, hata kama walikuwa watu wengi, watu wana nguvu, watu ambaye wanaheshimika, lakini yeye hakujali kana kwamba alikuwa kiwete, lakini alipaza sauti yake. Kuna kitu moja Bartimaeus alifanya na ilimsaidia sana, kusikia. Alisikia Yesu anapita. There is power in hearing. Kuna nguvu kwa kusikia. Akasikia Yesu anapita, akajiweka tayari. Akajua kwa mimi huyo Yesu, as long as anapita hapa, as long as niko na maneno, as long as niko na sauti, lazima nimuite na atanisikia. Bwana asifiwe. Alipofika mahali pale, akamuita kwa sauti, na kwa rehema za Bwana akapata kibali mbele za Bwana na akasikiwa. Bwana asifiwe. Mtu wa Bwana, rafiki mpendwa, ita Bwana Yesu na usikubali mwanadamu yeyote akunyamazishe unapomuita huyu Bwana. Usikubali rafiki, usikubali mpendwa kunyamazishwa na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukusaidia na msaada tu wa kawaida tu, na msaada wa siku chache, lakini huyu Mungu wetu tunapomuita yeye atakuwa msaada wetu wa siku nyingi. Amen. Maandiko inasema hivi, akamuita na akaitika. Bwana asifiwe. Na kabla hajaitika, kuna mambo ilikuwa imefanyika hapo katikati ili Yesu kusikia Bartimaeus. Kuna mambo ilifanyika hapo. Nini ilifanyika? Kunyamazishwa na hawa watu. Alinyamazishwa na hawa watu, lakini yeye hakunyamaza, hakukubali kunyamaza. Kwa sababu, kwa nini? Alijua hivi, Yesu ndiye ako na msaada wangu, na as long as atanisikia hataniwacha bure. Bwana asifiwe. As long as Yesu utawita Yesu na akusikie, I'm telling the truth, hata kuacha bure. Lazima atafanya mambo, lazima atafanya mabadiliko kwako. Bwana asifiwe. So my brother, my sister, don't be silent when you call Jesus. Amen. Usinyamaze mpendwa tunapomuita huyu Yesu, maanake huyu Yesu ndiye msaada wetu, msaada wa siku nyingi, sio siku chache, lakini ni siku nyingi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, na wakamuita na akaitika. Alipoitika Yesu, kuna mambo ilifanyika hapo. By the way, Jesus has ability to call Bartimaeus direct.
Amen. Alikuwa na uwezo wa kumuita Bartimaeus direct. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema hivi, verse number 49 inasema ya kwamba wakati alikuwa kilio cha ama sauti yake Bartimaeus ilisikiliwa na huyu Yesu, akageuka. He turned round. Bwana asifiwe. Akageuka, akatumia waliomnyamazisha. Amen. He turned round and used the silencer. Akageuka na akatumia waliomnyamazisha. Akasema nini? Mwiteni. Bwana asifiwe. Hakujali ya kwamba wale watu waliomnyamazisha, lakini Yesu akataka kuhaibisha hawa watu. Maanake Yesu alikuwa ana uwezo, his ability to call Bartimaeus direct, lakini akawatumia hawa. Mpendwa, usijali. Usijali kwa wale wanakunyamazisha. Yesu anaweza kuwanyamazisha, na ni lazima atawatumia hao hao. Bwana asifiwe. Hizo adui zako waliokusema sema, waliokuongelea vibaya, Biblia inasema siku ya leo, hao hao ndio watakuita ya kwamba jitie nguvu, anakuita. Amen. Maandiko inasema hivi, aliposikia haya, aliposikia hivyo, Bartimaeus kuna kitu ilifanyika, na ni vizuri wapendwa watu wa Mungu, watch this. By the way, aliposikia anaitwa, Yesu alifanya kitu moja kwa Bartimaeus, alifanya asahau. Nini alisahau? Kile alikuwa amewekewa zawadi. By the way, alipoitwa, aliposikia kwamba anaitwa na wale watu wanamuita ni wale walimnyamazisha, hakusahau bakuli ya kuwekwa sadaka ama ya kuwekwa faida. Akasahau, by then aliganĩirwo ni bakuli, alisahau na hiyo bakuli. Kwa nini? Kwa sababu aliitwa na kina nani? Na maadui zake. Rafiki mpendwa, usijali. Yesu anakuitania mpendwa. Usinyamazishwe na hali zako, usinyamazishwe na yale yote unapitia, usinyamazishwe na maadui. Watu watakuangusha chini, lakini huyu Yesu, I'm telling you, hatakuangusha. Amen. When Jesus speaks, every speaker becomes noise maker. Amen. Wakati Yesu anaponena, hao wengine wanapiga kelele. Amen. By the way, Bartimaeus, hao watu hawako wanajua kwamba wanapiga kelele. Hawakuwa wanajua wanapiga kelele. Amen. Lakini walikuwa wanapiga kelele. Message ni kumunya. Walikuwa wanafikiria wananyamazisha, lakini kwa Bwana ni kelele. Don't worry my sister. Don't worry. Usijali kwa hao wote. By then ni kelele wanapiga. As long as Yesu atakuitania, as long as ni Mungu atanena, wewe uitwe. By the way, maandiko inasema ya kwamba walipomuita wakamwambia simama, stood still. Simama, anakuita. Imagine waliokudhihaki, waliokusema sema, Bwana anasema hivi, hao hao ndio watakwambia simama, inuka, anakuita. Bwana asifiwe. Usijali mpendwa, usijali rafiki. Maybe umesongwa na mambo, maybe unaona ya kwamba unapiga mahesabu, mwaka imeisha, mwaka inaendelea kuisha, ni kweli, lakini mambo yako, maombi yako haijajibika. By the way, wacha nikwambie, kuchelewa sio kunyimwa. Kucheleweshwa sio kunyimwa. Amen. Gojea, gojea, muita huyu Mungu, muita huyu Yesu ambaye ni rafiki na ambaye hata kuangusha. Bwana asifiwe. Kile Bartimaeus alifanya na ilimsaidia. Kitu ya kwanza ni kusikia. Kitu ya pili akajiweka tayari na akaita Mungu kwa imani. Bwana asifiwe.
Wapendwa rafiki, ni wakati, sio wakati wa kunyamaza, lakini ni wakati wa kuita Yesu kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Sio wakati wa kuangaliana, sio wakati wa kuangalia wa kuongea mengi, lakini wakati wa kuita huyu Yesu kwa imani. Kuna kitu moja Bartimaeus alifanya na ninampenda kwa sababu alifanya hivyo. Hizo siku Jeriko, yeyote angekuwa na shida ama kiwete ama kipofu, hizo siku ama hizo enzi walikuwa wanavaa nguo, walikuwa wanavalishwa mavazi ya kuonyesha kwamba huyo ana shida, huyo anafaa msaada. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba wakati aliitwa hakuenda na zile mavazi, hakuenda na, soma vizuri hapo, hakuenda na zile mavazi, na hakutolewa, yeye mwenyewe akatoa ile vazi na akakimbia kwa Yesu. Mpendwa rafiki, unajua ni kwa nini maombi yetu hayajibiki virahisi? Kwa sababu wakati Yesu tunaita Yesu, Yesu ni mwaminifu sana na hakika anatusikia na anakugojea. Lakini wakati tunaenda kwa Yesu, tunaenda na zile mavazi. Amen. Tunaenda na zile mavazi na what is nini? Bartimaeus akatoa zile vazi. Kwa nini alitoa? Ili apate kibali mbele za Bwana. Alikuwa na uhakika, alikuwa anajua ya kwamba nitaji nikifika hapo lazima sitarudi vile. That's why alitoa zile vazi. Wapendwa rafiki, wakati tunaenda mbele za Bwana, kitu ya kwanza lazima tutoe hiyo vazi. Toa hiyo nguo. Haijalishi ni nguo gani, haijalishi ni nguo ya aibu, haijalishi kama ni nguo ya shaka. Ukitembea hivyo una shaka, hata mwenyewe una shaka. Biblia inasema ya kwamba Bartimaeus akatoa zile vazi. Kwa nini? Juu alijua ya kwamba hii vazi nikienda mbele za Bwana hakika sitakubalika. Lakini wakati alienda mbele za Bwana hivi, akakubalika mbele za Bwana kwa sababu alikuwa na imani. Alijua ya kwamba hakika huyu Mungu wangu lazima ataniponya, sitarudi vile, sitarudi vile. Amen. Hakujalishi. By the way, Bartimaeus alikuwa na ufunuo. Alikuwa na ufunuo hii. Maandiko inasema ya kwamba kuna uwezo katika ulimi, kuna uwezo kwa maneno. Hivyo ndivyo aliweza, alitumia uwezo wa maneno. Alikuwa na ufunuo, alikuwa ndani yake na ufunuo ya kwamba maneno yangu iko na uwezo. Bwana asifiwe. Mradi tu nitaitumia kwa wakati unaofaa. Bwana asifiwe. By the way, hizo siku zingine hakuwa anaita Yesu, lakini wakati alikaribia akamuita. Kwa hivyo akajua kutumia maneno yake wakati unaofaa. Amen. Bwana asifiwe. Akaita Yesu kwa wakati unaofaa. Na wakati Yesu aliita Yesu, wakaconnect. Kwa nini waliconnect? Kwa sababu alimuita kwa wakati unaofaa. Bwana asifiwe. Wapendwa rafiki, ni lazima tujue kuita Yesu kwa wakati unaofaa na kwa nafasi ambayo tumepewa. Bwana asifiwe. Kwa nini baraka zetu zinatupita? Kwa sababu tunakosa kuita Yesu kwa wakati anaofaa. Yesu angepita na uponyaji wa Bartimaeus, lakini kwa sababu alimuita kwa nafasi ama kwa wakati uliofaa, akasimama. Bwana asifiwe. Mpendwa rafiki, ni heri na ni vizuri kuita huyu Yesu kwa wakati unaofaa. My brother, my sister, don't be silent. Don't be silent. Usinyamazishwe na hali yako. Usinyamazishwe na watu. Hali yako haikupeleki mbali. Uchumi umekukuta hivyo. Usikunyamazishe. Hii maisha isikunyamazishe kuita Yesu. Hapana, ita Yesu kwa imani. Bwana asifiwe. Baba wetu wabariki na wainue.
Okay, Bwana wetu asifiwe. Don't be, ambia neighbor, don't be silent. Hiyo kimzigo yako imekulalia sababu umekuwa silent. Mwambie kabisa, hata hiyo kichallenge imekulalia, imekuweza. Na watu wengine wanasikiliza watu wanawanyamazisha.
So kwa hivyo usikubali, ambia neighbor, usikubali kunyamazishwa. Very briefly, nimesikia mambo manne. Kitu ya kwanza, Bartimayo alitambua Yesu hata kama hakukuwa amemuona. Bwana sifiwe. And that's why among it, watu wengi sana walikuwa wanapitia ile barabara, Bartimayo aliita Yesu. Bwana wetu asifiwe. Na sio kumuita tu jina, alielewa ya kwamba Yesu mwana wa Daudi ana suluhisho ya shida yangu. How do we call Jesus? Na hiyo kitu imerudiwa tena. Do we call Jesus with confidence? Ama wewe unakuja kanisa, kanisa ishughulikie wewe. Ambia neighbor, lazima uwe na uhakika unapomuita Yesu ya kwamba ni yeye awezaye kuleta suluhu ya maisha, akuondolee shida, akuondolee maumivu na akupatie jibu. Ya pili tukasikia kwamba usikubali kunyamazishwa na watu. Ambia neighbor, usinyamazishwe. Ikifika kwa Yesu usinyamazishwe. Ikifika kumtendea kitu usinyamazishwe. Watu wengi wako hapa lakini wanasikilizaga watu, hawasikilizagi Yesu. Usikubali kunyamazishwa. Lolote unajua ni zuri la kufanya, kama vile Bartimayo alijua nitamuita Yesu, haijali vile watasema, hata wakininyamazisha. Na uponyaji wa Bartimayo ulionekana wakati alisusia sauti za watu. Ambia neighbor, lazima ususie. Haufai kusikiliza kile watu wanasema. Na ya tatu tukasikia kwamba Bartimayo hakuita tu Yesu, alimuita akiwa na uhakika ataponywa. Na ya mwisho tukasikia kwamba alimuita Yesu, this is another very strong point. Alimuita Yesu the very convenient time. Bwana sifiwe. Labda hakukuwa naona, kwa hivyo angesikia umati wa watu na aite Yesu na iwe Yesu hayuko pale. Kwa hivyo alimuita wakati ulifaa sana. Kuna kitabu, kuna neno la Mungu lasema, I think Isaiah 54 or 57 nasema, niite wakati unaofaa. It is good, my dear ones, to know the most appropriate time ya kumuita Yesu. Amen. Mungu anasemaje kuhusu sifa zake? Ya kwamba he is omnipresent. Yeye ni Mungu wa wakati wote, na watu wengi wamejua hivyo, isipokuwa hawamuiti wakiwa na uhakika ya kwamba atatenda. May God bless his word. Na mtumishi ubarikiwe. Tuweke mikono pamoja tushangilie neno.